Na elimu ni kwamba wanafunzi kwenye baadhi ya shule katika kaunti ya Baringo sasa wanalazimika kutoenda shuleni baada ya maji kutoka Ziwa Baringo kuzamisha miundombinu muhimu vikiwemo viwanja vya michezo, vyoo na barabara. Hali hiyo imesababisha uharibifu wa nyenzo za elimu na kuathiri shughuli za masomo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Safari ya kawaida ya kwenda shuleni eneo hili sasa imekuwa tukio hatari na la kuchosha kwa mamia ya wanafunzi katika shule ya Loruk Comprehensive Baringo Kaskazini. Hii ni baada ya maji kutoka Ziwa Baringo kuzamisha madarasa, vyoo na kuharibu barabara.
Watu wamehama kutoka village, karibu village tatu, kutoka village ya Chesiran, village ya Loruk na ya Leljon. Sasa wanafunzi wote ambayo ya hiyo village sita wanakuja hii shule, alafu sasa maji imeharibu.
Boti hii moja ndogo kwa sasa ni kifaa muhimu kwa wanafunzi, wazazi na walimu ambao wanakitegemea kufika shuleni.
Jioni nikirudisha watoto ni risk sasa, upepo inachapa mbele ukuta. Sasa wakati inachapa mbele ukuta inanibidi niende pole pole.
Hata hivyo, boti hii ina uwezo wa kubeba watoto 7 pekee, ila zaidi ya wanafunzi 250 wanaitegemea kila siku. Kila asubuhi wanafunzi katika shule ya Loruk Comprehensive wanalazimika kujasiri maji yaliyofurika ili kufika darasani, huku wengine wakisalia nyumbani kwa woga wa kusombwa na mafuriko. Kadhalika, hali hii pia imekuwa mbaya kiuchumi kwa familia nyingi.
Na income ya hapa mzazi naenda kibarua, anapoenda kibarua analipa shilingi 200, na tayari mtoto amelipa shilingi ya watoto tano amelipa 400. Sasa hii inaonekana hiyo mzazi anatafuta pesa kando ya kuongezea.
Wazazi wanasema kila mwanafunzi hulazimika kulipa shilingi 20 ili kuvukishwa na boti hii.
Hii boat ambayo ni ya private wanalipisha kila mtu shilingi 20. Alafu sasa mtoto anakuja nyumbani na analipa 20, alafu lunch hours.
Sana sana asubuhi na make kama 5 trips. Sababu naweka watoto 7 pamoja na mimi.
Wazazi sasa wanatoa wito kwa watu pamoja na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati haraka na kutoa suluhu ya kudumu.
Only that we need msaada ya serikali itujengee shule, madarasa, itujengee quarters ya walimu na wanafunzi watahama.
Chichi Josephine, TV47.